Naam, tupo na kocha Mkwasa, kocha wa timu ya Ruvu Shooting ambao ni mabingwa pre-season tournament 2022. Mwanzo wa mashindano haya ndio ameanza kuchukua ubingwa. Tupo naye hapa tutazungumza jumla ya dakika 90 alivyoziona. Kocha, mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi salama na wachezaji wangu wako salama.
Hongereni sana timu ya kwa kwanza kupata kombe la Zanzibar Pre-Season Tournament 2022.
Lakini la pili pia nishukuru ZFF kwa ubunifu mzuri ambao umeufanya. Imeweza kunisaidia kujua timu yangu madhaifu yake na ubora wake. Na nikija kwenye mchezo, mchezo ulikuwa mgumu. KMKM wana organization nzuri katika defensive na wana uzoefu kidogo, wanajiamini.
Pongezi sana timu ya Ruvu Shooting na tunawatakia maandalizi mema ya kuanza kwa ligi kuu soka ya Tanzania Bara NBC, na tunawatakia kila la heri pia
Lakini tuseme tu kama kwa sababu sisi tulikuwa kwenye mazoezi, hatukuangalia tu matokeo, lakini tulikuwa tunaangalia performance ya timu yetu, kwa sababu naenda kwenye ligi Jumatatu tunatakiwa kucheza kule. Kwa hiyo imenipa mafundisho mazuri sana.
Hali ya usajili ipoje?
timu ya KMKM katika maandalizi ya michuano ya kimataifa, lakini pia katika maandalizi ya ligi ya
Inaendelea vizuri na bado kuna nafasi ya kuongeza wachezaji wengine.
Unahisi kuhusu KMKM wanaenda kushiriki mashindano ya CAF Champion, unahisi kucheza na Ruvu Shooting ama kushiriki mashindano haya yatakuwa kipimo kizuri cha kujipima?
PBZ Premier League. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Wamejifunza na wenyewe nao, ingawa nao sijui wameanza lini mazoezi, lakini wamejifunza, kuna vitu watakuwa wameviona. Kwa hiyo nadhani itawasaidia katika mashindano ya kimataifa.
So mara kwanza kuja pre-season Zanzibar, labda umegundua nini?
No, ni mara ya kwanza sisi kwetu kuja, tulikuwa tunakuja tu labda mara moja tunacheza mechi ya kirafiki, lakini this time around tumekuja kwenye pre-season tumekusudia kabisa kufanya mazoezi, kwa sababu tumeondoka kule hatujafanya mazoezi, tumeanza mazoezi hapa. Tumeanza mazoezi tukapata mechi ya kwanza tukawa tumefungwa, lakini kwa sababu wachezaji walikuwa na fatiki ya mazoezi, tulianza mazoezi magumu sana. Lakini sasa hivi mili imeanza kuachia, kwa hiyo ndio maana unakuta nafunguka. Lakini niseme tu kwamba mazoezi yametusaidia sana kuweza kujua performance ya timu yetu.
Na mwisho naambia nini washabiki wa Ruvu Shooting kuelekea msimu ujao?
Wajipange tu kwenye mkao wa kufurahi. Wajitokeze kusupport timu. Nadhani na sisi tukipata support yao tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani.
Asante sana.